Kwa sasa ningependa kumpigia Frida Kanini ambaye anasema mme wake Felistas Otieno ameanza tabia mbaya ya kuingiaingia kwenye mtandao na kuongea na wanadada pale. Kwa hivyo wacha tusikie anasemaje na tuone vile tunaokoa ndoa yao, kwa sababu anasema bado naishi pamoja, lakini anahofia kwamba hii mambo ya simu huenda itasambaratisha ndoa yao.
Hello.
Kanini, habari gani?
Ah, niko poa.
Ni Gidi hapa, tuko na mwenzangu Ghost Mulee na tumepata SMS yako kwamba mme wako bado mko naye hapo kwa nyumba, haujatoroka, lakini unasema tabia zake za kuongea na wanawake kwa mtandao huenda akasambaratisha ndoa yenu.
Yeah. Mm. Ndio.
Hebu tueleze tu kidogo tu nini inaendelea.
Sasa Gidi, mume wangu bado tunapendana na yeye ananipenda sana, nampenda, lakini ile shida iko, yeye anaongea online, napata message. Sasa chenye kimenikasirisha kabisa, jana usiku nimepata message ametumia mama mwingine, anamwambia nitakutumia picha yangu bila nguo.
Ameandikia huyo mama ati nani atamtumia picha yeye?
Bwanangu sasa.
Atamtumia picha bila nguo.
Yeah.
Alafu?
Alafu mimi nikanyamaza tu, sijamuuliza.
Oh, hujamuuliza.
Ninamuuliza hizi ni message gani unatuma sasa hapa? Alikuwa amelala, mimi nikachana na yeye akalala. Asubuhi akienda job, nianza kuniuliza kwani shida ni nini? Nikamwambia mimi sina shida. So nikaona acha niwatumie message. Mimi sasa nikimuongelesha mimi ananiambia Frida, wacha pressure pressure. Lakini bado yeye ananipenda. Shida ni hizo tu, mambo ya online.
Mambo ya online, okay. Na hii imefanyika mara ya kwanza ama imekuwa ikifanyika kwa muda?
Ilikuwa tu ni kwa muda tu inafanyika, lakini saa zingine anaacha anarudia.
Na hawa ni wasichana ama kwa sababu umesema ni mama, kwa hivyo ni kama watu.
Huyo kwanza ni mama. Kuna siku alikuwa anamwambia anataka ukuje tu aende amuoneshe nyumba kwa plot yao.
Ai.
Sasa nimemuuliza, sasa huyu mama ulikuwa unasema anaenda kukuonesha nyumba, kumbe kuna kenye mnaendelesha naye. Yeye ako na wasichana wakubwa.
Mama mkubwa, sugar mami tuseme. Hey. Otieno. Hey. Okay. Haya, kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie simu tuongee naye na uone kama ataweza kubadilisha tabia eh?
Mimi nampenda, nataka tu arekebishe hiyo tabia.
Lakini bado unampenda eh?
Sasa bado nampenda, hata yeye ananipenda juu hata nikimuongelesha. Sasa shida yake hata nikimwambia ananiambia kama nimekosea ni pole, ananiitisha pole. Sasa na anza kujiuliza kwani amekuwa mtoto mdogo kila mara ni pole pole.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Inaendelea inaenda kuisha mwaka mmoja sasa.
Oh, mwaka moja. Umeenda kwao? Ah, okay. Haya, basi shikilia hapo kidogo tujaribu kumtafuta, tusikie anasemaje na
Alafu sijui kama atashika juu namwambianga mimi nitakupeleka Radio Jambo. Nasema ile siku utanipeleka sitashika simu.
Kwa hivyo huenda labda hatashika simu.
Atashika, lakini sijui kama ataongea. Sasa mimi nikiongea, tunaongeanga YouTube, tunaona vile mnapatanisha watu, tunasikiliza. Sasa ananiambia vile utanipeleka, sijui kama nitaongea.
Wacha tujaribu kumtafuta tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kuongea, si ndio?
Sawa, mwite tu Otis.
Otis eh? Haya, shikilia hapo kidogo tusikate simu eh? Haya, wacha tupigie Otis. Otis anaongea na wakina mama. Eh? Hey.
Sugar mami. Haya, wacha tumpigie Bwana Otis.
Please enter your complete PIN number.
Mke wake anasema ashawahi kumwambia wewe ukinichezea nitakupeleka patanisho. Kwa hivyo anahofia kwamba huenda labda ataogopa kushika simu yetu.
Hello.
Otis.
Eh.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Eh?
Eh?
Unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa mke wako ndiye ametuletea SMS akituambia anakupenda sana.
Eh. Mhm.
Na angependa kuongea na wewe asubuhi ya leo. Yuko hapa kwa line.
Ako kwenye line.
Ako kwa line. Frida.
Yeah.
Ongea na Otis.
Mhm.
Hello, ndio.
Hello.
Mambo.
Poa.
Sasa
Eh? Eh? Eh.
kwani shida ni nini?
Juu ya nini?
Sasa hiyo sasa message nimepata hapo usiku ni za nini sasa?
Kenye nafanya kwa nafanya nini?
Ha?
Nafanya nini?
Ati inafanya nini?
Sasa mimi sijui, si tuko pamoja, alafu sasa nafanya nini?
Sasa kama tuko pamoja, hizo message napata kwa simu, naongea na huyo mama ulikuwa unaniambia nakutafutia nyumba, mara hiyo message nimepata hapo ukisema ati umtumie picha bila nguo. Sasa hizo ni message za nini sasa unatuma?
Hizo si zilikuwa chat ya kitambo.
Hata jana mlikuwa mnaongea online?
Jana hatujaongea naye. Si wewe ndio asubuhi nimepata, wakati nimelala nimepata umechat naye kwa simu.
Hapana. Hata jana mliongea na yeye online, nimepata hizo message, mara unaniambia anakutafutia nyumba.
Kwani
Sasa anakutafutia nyumba na bado unahusiana na yeye.
hakuna huyo, hata hatujawahi kuwa na uhusiano naye. Wewe pressure ndio uko nayo.
Pressure ni sasa nikikuongelesha unaniambia pressure. Ni message ngapi napata hapo kwa simu, tunaongea unaniambia sijui mimi sina uhusiano na yeye. Sasa message ni kwa nini?
Wewe ndio uko na pressure.
Otis.
Leo
Mke wako anasema wewe unaongea tu na akina mama kwa simu jamani, na anakupenda jamani. Mbona huyu mama ni nani huyu? Ati unataka ha?
unajua kazi yangu pia lazima niongee tu na hao.
Oh, unaongea na akina mama.
Kazi yangu pia sasa yeye ako na pressure ile kitu na nashindwa. Yeye akipata call yote kwa simu yangu lazima apige, lazima apige. Kila mtu analalamika, oh, wewe ikifika usiku unapeana simu yako na bibi yako ndiye anatupigia simu akitutukana, oh nini nini. Sasa mimi nimepata malalamishi, nimejaribu kumuuliza, anasema pigi na watu wanasema ati anapiga na namba yangu.
Anachukua simu yako anapiga.
Ana Gidi.
Yes, sema Frida.
Unaona? Ile namba nilicall hapo. Yeye ndiye alikuwa amenipea simu. Sasa mama mwingine na yeye amechati. Tukachati naye. Anamwambia nakuja kwako. Nakuja huko kwako kwa nyumba. Sasa mimi ndio nachati, lakini nachati kama Otis ndiye anachati na hiyo simu. Sasa akamwambia nakuja. Nikamwambia sawa, utakuja kesho. Ila tumechati, nimemuuliza wewe unajua unachati na nani? Mimi ni bibi Otis. Nimempigia simu. Sasa kumpigia simu mimi nikuuliza Otis kitu, yeye ananiambia niko na pressure. Ananiambia mara mimi napata message.
Na wakati ulichat na huyu mama na akasema anakuja, alisema anakuja kufanya nini?
So wakana uhusiano, anamwambia nakumisi, nitakuja, mbona umenipita? Lakini mimi namuuliza sasa, nikimuuliza yeye ananiambia niko na pressure. Ama huyo
Anasema uko na pressure. Otis.
Unajua kwa nini nasema ako na pressure? Akipata namba yote lazima apige. Anaingia kwa Facebook, anaingia WhatsApp yangu, anafuatilia mambo zangu. Sasa
Ona Gidi.
Unajua ni nini? Ile namba anasema nilicall. Kuna msichana hapa anafanya kazi ya hiyo msichana, kuna wakati nimempigia simu. Sasa yeye akienda kazi anapea huyo msichana simu. Anakaa na hiyo simu kutoka asubuhi mpaka kama ilikuwa kama saa 8 hivi nilikuwa nimempeleka mtoto hospitali, nimepigia, nimemcall nikamcall simu hashiki. Sasa vile amekuja kwa nyumba, mimi napata foto za huyo msichana hapo. Nikamuuliza kwani simu ulikuwa umepea nani? Akaniambia sikuwa nimepeana. Nikamwambia, nikatumana kwa huyo msichana nikamwambia achana na simu yote. Kuja kukosana. Sasa ilikuwa Sunday, last Sunday. Sasa akakuja akaniambia kuna mahali anaenda kwa nyumba, anaenda nini, anapeleka curtain, yeye anafanya kazi ya curtain.
Okay.
Hakulala kwa nyumba.
Iko hivi Frida.
Hiyo siku
Frida, najua mna story nyingi ambayo ungependa kueleza. Kwa hivyo ningependa tumalizie hii kesi yenyu. Labda niulize Bwana Otis. Bwana Otis, eh? Kuna vile unaweza wacha kuongeongea na hawa wasichana ili mke wako asiwe na wasiwasi, kwa sababu ana wasiwasi sana, especially kama mama anakuitisha ni nudes. Ni wewe unaitisha ama ni yeye anaitisha huyo mama? Unajua
Yeye ndiye anajua, yeye ndiye alichat na huyo.
Anasema mama anaitisha picha.
Sijachati, nimepata message kwa simu yake. Bado anamwambia acha nikutumia simu ni picha yangu bila nguo. Sasa hiyo ni nini message?
Sasa unatuma mama anakuitisha picha bila nguo jamani.
Tena ananiambia sijui ananitafutia nyumba, mara napata message hapo jana walikuwa wanaongea.
Kwa hivyo Otis bwana, wacha kuongea ongea na hao wamama jamani. Hiyo ndio inatishia mke wako, na mke wako anakupenda sana. Hata ndio maana labda anachokora chokora vitu hapa na pale kwa sababu anakupenda. Kwa hivyo wewe mpatie hakikisho kwamba utaacha kuongeongea na akina mama na uendelee kumpenda kama mke wako. Ama unasemaje Bwana Otis?
Ai, sawa, nimesikia.
Kwani unafanya kazi gani Otis? Unasema lazima uongee na watu.
Haziongei na wanawake. Huyo msichana anasema alikuwa ananiomba tu simu, anapiga picha hapo mbele ya duka mali nafanya kazi. Sasa alikuwa ananiomba tu ni simu, kamera yake ni mbaya, nipatie simu apige picha. Sasa ndio anasema oh, sijui msichana sijui nini nini.
Kwani simu ni ya kushare na watu, unapeana simu kutoka asubuhi mpaka jioni. Na nikimuuliza ananiambia niende nimuulize Kenya unamtakia. Pia aliniambia hivyo.
Na huyu mama anaitisha picha.
Ni msichana mwingine. Hiyo ni msichana mwingine anamuitisha simu. Na nikiuliza huyo msichana ananiambia niulize bwana yako Kenya. Kenya ananiitisha.
Haya, mimi nataka kumaliza kesi. Kwa hivyo Bwana Otieno unapatia mke wako hakikisho kwamba utaacha hizi mazungumzo na akina mama kwa simu, eh?
Sawa.
Okay. Na kanini?
Yeah.
Wewe pia ni muhimu kama utaki vita usichokore simu ya bwana sana pia. Hiyo pia
Ile kitu awache kuchokora simu yangu. Hiyo ndio kitu namwambia. Nikilala anachokora simu.
Lakini
Yes, Kanini, sema.
Sasa mimi naweza pata message huko, zile message mbaya mbaya na ninyamazie.
Ni vigumu.
Mimi sio binadamu, mimi ni binadamu.
Inakuwa ngumu kunyamaza. Kwanza hizo za
Hata mimi namwambianga hivyo. Afadhali kama ana chat ya delete nisione. Lakini nikiona siwezi nyamazia.
Otieno, unasikia?
Nimesikia.
Afadhali udelete. Huyo anakuitisha nguo nini? Inaitwa nini? Nudes. Una delete. Ili mke wako asione.
Sawa. Asante.
Kwa hivyo Otis, tupatie hakikisho kwamba umebadilika au utaendelea kuongea na kina mama kwa
Nimebadilisha.
Umebadilika, eh? Haya. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali. Maneno matamu tafadhali. Mwambie mke wako.
Maneno matamu.
Maneno matamu.
Nampenda kama
Mwambie tu Kanini ni hivi na hivi na hivi.
Frida, mimi nakupenda na tukae na amani.
Poa.
Ulikuwa unataka kusema unampenda kama nini?
Mimi? Si anajua chenye napenda.
Nini?
Nyama choma.
Haya, Kanini, mwambie mme wako maneno ya mwisho matamu tafadhali.
Eh.
Kanini.
Yeah.
Ambia mme wako maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Otis. Labda mimi nakupenda, hata wewe unajua nakupenda.
Mhm.
Hii nataka tukae na amani. Ujirekebishe.
Aisa.
Haya.
Asante, nakupenda.
Asanteni sana na watakia kila laheri, na Bwana Otis tafadhali badilika, sawa?
Aisa.
Haya basi. Mungu awe nanyi. Sio imeenda vizuri bwana?
Ah, imeenda poa, imeenda poa.
Bwana Mle?
Kabisa.
Kwa hivyo Bwana Otis, hii mambo ya kuitishwa nudes. Sasa inaitwa nudes.
Yes.
Hizi picha. Na kina mama. Jamani. Jamani, na kina mama siku hizo wamekuwa namna gani baba? Unaitisha kijana picha.
Imagine.
Atukiwa uchi ati nitumie kwa WhatsApp.
Ai, ai.
Ai.
Eh?
Ikome jamani.